Kamati ya Tume ya Mipaka na Uchaguzi nchini inayohusika na udhibiti wa mienendo ya wadau wote katika mchakato wa uchaguzi mkuu itasikiliza kikamilifu kesi dhidi ya mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege anayekabiliwa na tuhuma za kukiuka maadili ya uchaguzi. Haya yanawadia baada ya juhudi za mawakili wake kupinga kamati kusikiliza kesi hiyo kutibuka.
We are now ready.
Mapema asubuhi, Sabina Chege akiandamana na mawakili wake wakiongozwa na wakili na kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti James Orengo alifika mbele ya kamati hiyo ya IEBC chini ya mwenyekiti Wafula Chebukati, akikabiliwa na mashtaka ya kukiuka sheria ya mienendo kuhusiana na uchaguzi kutokana na kauli yake ambayo iliashiria kuwa mwaka 2017 chama cha Jubilee kiliiba kura ya urais na kuwa kuna uwezo wa kufanikisha hayo tena katika uchaguzi mkuu ujao. Hata hivyo, mawakili wake walijaribu kusitisha kikao hicho wakidai kuwa kamati hiyo haina uwezo kisheria kusikiza kesi hiyo.
So to even cite this as a violation, I would think that it's an overreach again, because the statements being associated with the Honorable Sabina Chege have no reference to the Commission, indeed do not call the Commission to questions.
Who have subscribed to observe the electoral code. That subscription comes periodically, usually after you have gazetted the date of the election, and I'll demonstrate that. And then every candidate is required to subscribe to the code. Is Honorable Sabina Chege currently a candidate for any seat?
The Electoral Code of Conduct Enforcement Committee has jurisdiction and is legally seized of the matter before it for hearing and determination. That the preliminary objection raised by counsel for the respondent on 15th February 2022 is hereby dismissed. And two, this matter shall proceed to full hearing.
Upande wa utetezi wa Sabina ulishikilia kuwa hakuwa amekiuka sheria yoyote kuhusiana na uchaguzi na kudai kuwa kufika kwake mbele ya kamati hiyo kuna kiuka utaratibu uliowekwa. Lakini Chebukati alishikilia kuwa matamshi ya Sabina hayakufaa.
That election, the commission was found at fault, not the Jubilee Party. And Mr. Chairman, Mr. No, Mr.
Senior counsel, you know, it is not the commission on trial here.
Chairman, no, that's why I'm telling you on trial.
It's not the commission on trial. Just confine yourself
You in this issue,
to the matter before us.
just listen to me.
Yes.
You have, in these circumstances, don't bring the Electoral Commission into disrepute at this time when we're approaching a general election.
Nimesikia wengine wakisema hapa tuliwaibia. Kuna kaukweli kidogo.
Wiki iliyopita wanasiasa wa mrengo wa naibu wa rais William Ruto walimkashifu Sabina ambaye yuko katika muungano wa Azimio na kudai kuwa serikali inapanga kuiba kura kufanikisha azma ya urais ya mpinzani wao mkuu Raila Odinga. Vincent Oduor, NTV.